Epuka kuoa wanawake wa aina hii tano kwa kusikiliza simulizi za watu au simulizi za vijiweni. Mfano, unaweza kusikia simulizi za vijiweni au stori za vijiweni kwamba hey, unamwona Isaac Kanyankole alioa mwanamke ni malaya na ametulia kwenye ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba epuka sana kuoa mwanamke kwa kusikiliza simulizi au stori za vijiweni, kwa maana mwanamke ambaye hana vigezo vya kuingia kwenye ndoa ni kwamba hana, na hata kama kuna baadhi ya watu ambao walioa malaya na malaya kweli wakatulia kwenye hiyo ndoa, ni kwamba ni bahati. Sasa kwenye maisha hutakiwi kuishi kwenye bahati, yaani kwenye maisha ishi katika uhalisia wa kweli, usiishi katika maisha ya bahati kwamba kwa sababu Kanyankole huenda alioa malaya, yule malaya alitulia kwenye ndoa. Kwa hiyo epuka sana kuoa mwanamke kwa kusikiliza stori za vijiweni. Kwa hiyo kuna aina tano ya wanawake ambao hautakiwi kusikiliza stori za vijiweni na ukaenda kuwaoa hao wanawake, kwa maana utateseka. Na ni muhimu sana kujua kati ya wanawake 100 kwa hao wanawake ambao nitawasema ni kwamba ni mwanamke huyu mmoja anaweza katokea au asiweze kutokea. Kwa hiyo epuka kuishi kwa maisha ya bahati na epuka kuamini stori za vijiweni kuhusu aina hii ya wanawake. Aina ya kwanza, wanawake ambao wanatembea na watu na watumishi wa Mungu wanaojifanya wameitwa na Mungu. Yaani mfano mwanamke anayetembea na mchungaji, shehe, nabii. Epuka sana kuoa mwanamke wa aina hiyo, kwa maana ni mwanamke ambaye ana umalaya, yaani umalaya ambao ni kiwango cha juu. Kwa hiyo usimuoe mwanamke ambaye unajua fika kwamba huwa anatembea na watu ambao wanajiita kwamba ni watakatifu kwa kufanya mambo, kwa kufanya kazi za Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hautakiwi kuoa mwanamke ambaye analala na watumishi wa Mungu, na pia hautakiwi kuoa mwanamke ambaye anaamini pesa ndo upendo kwa mwanaume. Yaani mwanamke ambaye anaamini kwamba mwanaume anapokuwa na pesa ndiye anapenda. Kwa hiyo hautakiwi kabisa kuoa mwanamke wa aina hiyo, na pia hautakiwi kuoa mwanamke ambaye analala na waume za watu. Yaani epuka sana kuoa mwanamke ambaye analala na waume za watu, kwa maana huyu ni malaya. Na pia epuka kuoa mwanamke ambaye ana marafiki ambao ni mapapai, yaani marafiki ambao hawajitambui, yaani kama ni marafiki ambao wanakesha kwa waganga, ni marafiki ambao wanaenda kwenye kumbi za starehe, ni marafiki ambao yani hawaeleweki. Fahamu kabisa hautakiwi kuoa, uepuke kusikiliza stori za vijiweni. Na pia epuka kuoa mwanamke ambaye anajiuza kwenye kumbi za starehe. Epuka sana. Hakuna mwanamke ambaye anajiuza kwenye kumbi za starehe akaja akatulia kwenye ndoa, na hata kama itatokea hiyo ni bahati nasibu sana. Kwa hiyo usiishi katika bahati nasibu, ishi katika uhalisia wa maisha ya kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba epuka kuoa wanawake wa aina hii tano ambao nimeweza kuwataja, kwa maana endapo kama utasikiliza stori za vijiweni na ukaoa mwanamke wa aina hii ambayo nimeweza kutaja, fahamu kabisa kwamba utakuja uteseke kwenye hiyo ndoa na huenda unaweza kujiua kwa matukio ambayo mwanamke atakupa. Kwa hiyo epuka sana kusikiliza stori za vijiweni, kwa kuwa ni stori ambazo zinaweza zikawa zina ukweli, lakini katika huo ukweli ni 1% kwa wale watu ambao wameoa wanawake wa aina hii, kwa sababu wanawake wa aina hii ni kwamba ni huwa na roho fulani ya umalaya kutokana na maisha ambayo wameishi. Kwa hiyo epuka sana kuwa na yaani kuishi katika maisha ya kuamini bahati. Ishi katika msingi wa kuamini maisha halisi. Kama mwanamke ana hivi ni wa aina hii ambayo nimeweza kutaja, epuka sana kuoa, kwa maana huyo mwanamke sio sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha au chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na kumbuka, unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.